Dokta nisaidie, nisaidie dokta. Dokta nahitaji kusukuma. Dokta nisaidie, dokta nisaidie, nisaidie dokta. Dokta naumwa, dokta tumbo linaniuma, naumwa dokta, naomba nisaidie. Nisaidie sana dokta, nisaidie. Ah! Usijali, mimi ndo dokta wako leo. Siwezi kucheza mbali na wewe. Tunamhitaji mtoto wetu, tunamhitaji huyo mtoto. Hapana, hapana! Ah, nakufa dokta, nakufa, nisaidie dokta, dokta nakufa, dokta njoo nisaidie. Ah.
Pole sana, pole sana mke wangu kipenzi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nina furaha sana kukuona ukiwa mzima mke wangu. Yaani nashindwa hata nisemeje, lakini tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana nilitarajia huenda umepata matatizo makubwa mke wangu, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa hali yako ni nzuri. Kikubwa zaidi tuendeleze dua tu na maombi ya kutosha, maana mitihani imezidi katika hii nyumba. Yaani hadi inafikia hatua nashindwa hata sijui nifanyeje tu ili tuyaondoke matatizo haya, lakini yote ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ni kweli mume wangu, yani kwa sasa inatakiwa tumwombe sana Mwenyezi Mungu. Kiukweli mauzauza humu ndani ni mengi sana, yani ni mengi, yani kiasi kwamba unashangaa yanatoka wapi na ni kwa nini. Lakini kwa nini mume wangu? Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru, nashukuru Mungu nipo mzima na watoto wangu ni wazima pia. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Okay, basi mke wangu, mimi nisikuchoshe kwa maneno mengi, nikuache upumzike mke wangu kipenzi.
We cha usiku wewe, hivi mbona siku hizi unalala sana? Au una mimba eh? Unajua mi sikuelewi elewi, yaani kazi tunakuwa tunazikuta kama zilivyo, utafikiri humu ndani hakuna kafanya kazi. Wewe si ni mfanya kazi, lakini mbona unapenda kujitoa ufahamu eh? Unajikuta labda we ni nani? Yaani nikiangalia vyombo hujaosha, ndani haujadeki. Jamani we mtoto, tukiongea tuonekane wabaya jamani. Aa, mimi bana usitake kunichosha. Unajua kwanza nilikuwa nimeogopa mka mwanangu alikuwa ameanguka, yaani kaanza kuwaza mambo mengine kabisa.
Mama, mimi naumwa, naumwa sana mama. Bora tu umekuja. Umesema wifi alikuwa ameanguka. Vipi, watoto wake watakuwa wapo salama kweli, au labda wamekufa? Samahani tu nasema wamekufa tena. Watakuwa wako salama eh?
Kufa mwenyewe lione, ushindwe kwa jina la Yesu, ibilisi mkubwa wewe. Yaani najuta hata kwa nini sijui nimelopoka na mimi. Yaani nakuja kuliambia lichawi hivi, unajua wewe ni mchawi hata kama haulogi eh? Cha usiku utakuwa sio mtu wa kawaida. Huwezi ukaongea maneno ya namna hiyo hata kama ni kwa bahati mbaya. Wewe ndio kuniambia hivyo dua kwa wajukuu zangu mimi. Na nikwambie tu, ukiendelea kurefusha huo mdomo wako, ninakufukuza basi. Nitakufukuza mimi mwenyewe. Yaani kosea vyote ilo usiwaseme waijukuu zangu mimi, mjinga mmoja wewe, lione. Pumbavu. Kwanza najuta hata kwa nini nimekufuata. Tena nipishe hapa.
Mke wangu wana, kabla ya yote nilikuwa naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe mke wangu kipenzi. Yaani hapa nikwambie, ulikuwa ukiniambia kuwa Doto sio mtu mzuri, lakini sikutaka kukuelewa mke wangu, sikutaka kukusikiliza kabisa. Lakini sasa hivi nimejionea na nimeamini kuwa Doto ni mtu mbaya sana.
Lakini mke wangu, naomba unisamehe, nakupenda sana. Nimeamini kuwa Doto huenda anatumia nguvu za giza. Kila kitu nilichokuwa nikifanya, naamini yeye ndio alikuwa akiniendesha. Lakini nakwambia kabisa ukweli, mimi sikufanya kwa kupenda. Mke wangu, naomba unielewe. Haya yote alikuwa akiniendesha yeye. Ana, naomba unisamehe, wewe ndio umeniweka hapa mjini. Ukisema unifukuze, mimi nitaenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Kumbuka tumetoka mbali sana, naomba unisamehe tafadhali.
Wewe naomba unikome. Kwanza naomba umfuate mpenzi wako, yuko hospitali, sijui anajifungua, sijui anafanya nini, mnajua wenyewe huko. Nenda ukamwangalie mpenzi wako. Na ukiwa unaenda, naomba ubebe kila kilicho cha kwako, beba nguo zako zote, viatu vyako vyote, na huyo hawala yako mbebe kila kitu. Huko huko hospitali mtajua mtaelekea wapi. Mkipenda mpange hapo hospitali, mimi hayanihusu. Katunzi, naomba uondoke sasa hivi. Chukua nguo za huyo mpenzi wako, huyo kipenzi chako, chukua na nguo zako, nendeni mkapange hospitali kama watawaruhusu. Ishini huko, mtajua wenyewe. Kwanza sitaki kujua maisha yenu yanavyoenda, yanavyoendelea, sihitaji kujua, maana hayanihusu. Kuanzia leo sikutaki kwenye nyumba yangu. Nimekuvumilia sana mwanaume, umenifanyia mangapi? Nimekusamehe vitu vingapi? Unajua Katunzi haufadhiliki eh? Kwa hiyo yani mimi kukupenda kwako wewe ukatumia hiyo fimbo ya kuninyanyasa mimi, sasa nimechoka. Kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Katunzi, nimekuchoka sana, nilikupenda sana, lakini kumbe haunipendi mimi. Kwa hiyo ulijua zile hati ni za kweli eh? Kwa kuanza kujitapa. Katunzi, sihitaji hata kuuona uso wako, sihitaji kuiona sura yako. Naomba uondoke, sitaki niongee sana mimi, lione lilivyo.
Ah, Ana, naomba unisikilize, naomba unisamehe, nimeshakwambia. Nilikuwa naomba unipe walau nafasi ya mwisho na kuhakikishia ukiniruhusu ukanipa nafasi hii, siwezi kufanya ujinga kama huo, siwezi kukusaliti. Mimi naamini kuwa akili yangu kuna namna ilikuwa inaendeshwa, ilikuwa si mimi. Siwezi nikakufanyia hivi. Naomba unipe nafasi ya mwisho. Siku zote wanasema kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Nimekili makosa mpenzi wangu Ana, naomba unisamehe. Ukisema unifukuze, nitaenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani eh? Naomba unisamehe, naomba unisamehe tafadhali.
Katunzi, sihitaji ngonjera zako, naomba utoke kwangu. Nahesabu hadi mara tatu umeshatoka kwangu. 1, 2.
Ah, Ana mpenzi, kwa nini unashindwa kunielewa eh? Nakwambia kuwa mimi kwa sasa hivi sitaki hata kuiona sura ya Doto. Yaani sitaki kabisa hata kumuona. Hata kama atakufa huko, mimi sina shida naye. Na shida na wewe mke wangu kipenzi. Naomba unisamehe. Kumbuka sisi sote ni wanadamu, hakuna aliyekamilika. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Kumbuka mimi na wewe ni wanandoa. Watu watanichukuliaje wakiniona mtaani na landalanda? Naomba unielewe, naomba unisamehe tafadhali. Na kwa sasa hivi mimi sina pa kwenda. Na ukitaka niondoke, labda uniue mke wangu, lakini mimi sina sehemu ya kwenda zaidi ya hapa. Naomba uniache tu nikae hapa tafadhali.